Sahii tuwakilisha pale State House, usitoke huko. Hata Kalonzo akija ukaakae hapo, kwa sababu nitahitaji mtu huko. Kana tio huo na itie ya ground kama manager, nikaenda kama manage mipango. Kuna aibu kubwa sana, ni kweli, tuseme tusiseme, tupende tusipende, hii barabara is a main road for Mwea Ward. Onakeka undungi uti lelo wa MCA. Hii ni barabara inafaa kufanywa na MP. Na mimi nipeni nafasi ni mweze ya kwa nusu. Alama mbeze mweze ya kwa neweba. Nipeni nafasi tuje tunyoroshe mambo na tuimanda ngwatanio ya atongo Mbeere South. Nondo chuni cho chaiye. Na kwa sababu ya heshima za Bwana Kinuthia sitaki niongee siasa mingi. Niko na nafasi ya kuwaita pale nje kwa mikutano, nije tuulizane maswali na tujibizane. Kana tio? Alafu tujipange. Kilibete ningubanga ombola ngakuonia kula mwaki ukabubila. Ndukethe wasiwasi. Nenge mundu tio uzuvia aina na ciana ciake. Kana tio uguo? Yu kameni ka kaikethe nzika ka ni banga kabangike. Nundu ni kameni kaitu kaseo na ngukonelelia lelo undu maundu meka wata mekawa. Kana tio uguo? Na tondu ninegua ba nzuma ya kwama ikuthwa nelenge yo uguo iya Muriuki ni kwamie ne ya Nzangi no yetona ukuthwa esu. Ti sawa sawa? Na yu nenda umuvoya luusa umwe. Nimwanenga luusa ngikuthua nzuma esu tondu yi vandu ikwamie na ini vesi na ikwamo ine nasyo na vaema ngeekia ndumu kana nikie kindu chumi nikenda yuike ata yume. Kana ti uguo? Mbitikiliei nimuthokesye kwa ndaia syonthe gavana wa katatu wa Embu County tondu niwukie vaa kikaloni kii. Nimwanenga luusa usu. It is now my singular duty and honor to invite to this podium the only and only third governor of Embu County, Honorable Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Tafadhali kwa heshima. Na mtu muthoji onezanga. Tumuthoji onezanga leo kwa makofi, makofi, asante. Good, thank you so much.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa Nzangi, Mheshimiwa King'ang'i, waheshimiwa wote Ngina, Mwangi, Kawaya, Kiberiti, my good friend Edna, kanisa ikiongozwa na area dean Reverend Maingi, familia ya mwalimu wetu Kinuthia ikiongozwa na Mam Jane, watoto Boniface na Milka, extended family, wenyeji wa area ria Kanau, vamwe na andu onthe a wendi mwega. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai ataiwe. Kwanza ni kusema pole sana kwa familia, na niseme mimi nimekuja kwa hii familia si kama tu natafuta mahali ya kutembea. Nimekuja hapa kwa sababu niko na rafiki katika hii familia anaitwa Milka. Sijui kama Milka ako hapa asimame. Huyo is the daughter to our departed, na huyo tunakaa na yeye kule Manyatta, na is a fan ya 3KFC. Na hiyo 3KFC mnasikia ni club ambayo imetoka kwa kijiji yangu, kunaitwa Kathangarire, Kagumori, Kibugu. Hiyo ndio inaitwa 3K, na huyu ni fan sugu wa 3KFC. Na wakati babake amekuwa akiugua, nimekuwa nikisupport, na amekuja kwangu mara kadhaa na nikaweka support. Sasa nilipata hii report, tulikuwa na yeye last week kwangu nyumbani, na nikapata hii report ya kwamba baba amepumzika.
Nikasema hata kama leo ni siku ya bunge, saa hii ukiangalia kwa mtandao utapata bunge inaendelea. Nikasema mimi mwenyewe naweza kuwa nakosa aibu, nikuje huku, nikuje nishikilie rafiki yangu Milka. Na niko hapa kuambia pole on behalf of myself, on behalf ya watu wa Manyatta, na on behalf ya young parliamentarians wale mimi ni chairman wao. Nimekuja kuleta pole kwenyu kama familia. Nimekuja pia kuleta pole kwa hii kijiji. Msikie mmepewa pole, pia pole kwa kanisa, kwa sababu Lerida wetu amepumzika. Kwa hivyo msikie mmepewa nguvu. Na Mungu mugete vinya. Osha vinya. Si ndio mnasema? Osha vinya. Ni vile Kikamba siwezaki kuongea. Nimesikia Mwangi ni Mkikuyu lakini Kikamba anaongea kabisa. So wale hawajawahi ona Gitonga Mukunji, wale hawajawahi ona huyu kijana anasemanga form ni kujituma, ule kijana anatetea majenzi wakishikwa, ule kijana alisimama akasema no to the finance bill 2024, na ule kijana ambaye amesimama kidete na watu ya Embu, si mwingine ni huyu amesimama hapa. Huyu ndiye anaitwa Gitonga Mukunji. Na kwa hiari ya Mwenyezi Mungu na majaliwa na mapenzi yenu, mimi ndio nitakuwa governor next wa Embu County 2027. Na nilisema kuomba kura ni one thing, lakini kuelewa mashida ya wananchi ni jambo lingine. Nimetumia hiyo barabara pia, nikakuja polepole na nimeona hiyo kilio imesemwa na watu ya bodaboda. Nimekuwa hapa siku mingi, kuna siku nilikuwa pale Musingine, nimetembea mpaka Kategi, kila mahali, naendelea kutembea. Na kwa muda mfupi ambayo nimekuja hapa, wacha tu niseme, nyinyi watu ya Rakanau mumenyimwa hewa, mumefinywa, mumefinywa zaidi. Na nasema hivyo bila kuogopa, kwa sababu mimi unajua na siku hizi zingine naongeaga hivi nashikwa napelekwa jela, naitwa terrorist. Lakini wacha niseme, ukitaka kumaliza wananchi na utake mahali ikae remote kabisa, inyime barabara, inyime maji, inyime stima, utakuwa umemaliza hiyo area. Na muda kidogo nimetembea hii area, nimeona mmefinywa na nimeona mmenyimwa hewa. Hata nasikia aibu kusema tumefika karibu miaka 15 after tumeanzisha serikali ya devolution. Nasikia aibu kusema hivyo. Na kuna vitu tunaweza cheka nazo, kuna vitu tunaweza ongea hapa tucheke, lakini mimi naweza waambia wananchi, andu a Mwea, andu a Makima, mutikeganire na thina ati muge tue nitwaigirwe thina, nitweganira, tugekaraga na thina wetu, tue nitwici thina, wana nitwamenyere thina. Aca, Ngai ndatumbire tumenyere thina. Ngai atumbire twikare wega. Na ningienda kumwira, it is a big shame that no tuge guku kwina atongoria maceraga guku na makauga guku ni kwao. It is a big shame. Ni ari uguo ngimenyaga Thagana ĩ wa ava ni ĩguo ĩ 100 meters away, na ukipata huku hakuna maji. Na nĩ mbugaga na nacokera ringi nauga ati Kenya ng'ima umuthi iranyua thitima wa vandu nginya kundu gwitagwa Mandera, kundu gwitagwa Lodwar kuracha piu, maranyua thitima ciumite ava Mbeere South, ava venyu ava vaina ndamu iria ciitagwa Seven Forks. Niguo kana tiguo? Nĩyo magane maveni. Lakini ni aibu ya kwamba 100 meters kutoka kwa damu ile inatoa stima na maji ambayo inaenda Kenya mzima, hakuna stima na hakuna maji. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Na hatuwezi sema Mungu hakutubariki. Mungu alitupea mahali mzuri. Ukiangalia hii mchanga tuko nayo, this is the richest. Hii ni mchanga inaweza feed Kenya mzima.
Lakini ukinyimana hizo vitu, hakuna kitu itaendelea. Na nimesema kwa sababu nimewapima. Nimewaangalia vizuri, nikaangalia hata vile mnaniangalia mkiwa hapo mmeketi. Nikaona mmeshaamua kunipea kiti ya gavana. Ama hamjaamua? Wangapi wameamua watanipea kiti ya gavana? Kwa sababu mmeamua. Na mchungaji uniruhusu. Kwa sababu mmeamua. Me, I want to promise you. Na ni mwese ndithekaga. Irakinya kurwira andu akwa nie ndithekaga. Mimi nataka mnipee nafasi tu nikuwe governor wa Embu. Wiki mbili tatu hivi ni swear in kwanza. Nikishachukua hiyo Bible hivi, nitajifanya naenda kutembea kwa hiyo Seven Forks Dams. Nitaenda hapo niulize, switch iko wapi? Hiyo switch tutazima mpaka tupate memorandum ya kuwekea watu stima na maji, mpaka tupate stima. Watu ya Turkana, mchungaji, walidiscover mafuta. Maguta ma ngari. Mafuta ya gari ilipatikana Turkana. Si mnajua hiyo? 5% ya mafuta yote inauzwa Kenya kwenda nchi za nje. 5% inarudi Turkana kusaidia watu ya Turkana. Sisi tunapeana stima, tunapeana maji, tunabaki bila kitu. Kwani sisi ni watu wa aina gani bwana? Kwani sisi ni watu wa aina gani? Na I want to say this is a failure of leadership. Mungu ametubariki, viongozi wamekosa kutushikilia. Na nitasema, niseme hivi. Niliona juzi hapa governor amekuja kulaunch kitu inaitwa drift. Drift zilikuwa zinajengwa na watu wanaitwa wakoloni wakati wa Mau Mau, kwa sababu gari zilikuwa zinafaa kupita za wakoloni. Wakati unajenga drift ya kitu ilikuwa inajengwa na wakati wa Mau Mau in the 21st century. Kwani wale mumu neno kaka uga ugoti uturivaga waki. Na ukasema wewe umeshika sijui koti, umeshika koti, unainua koti. Reke twitikanĩriei, lazima tupate haki yetu katika hii nchi yetu ya taifa, kwa sababu hata sisi tunafaa kama wananchi. Hiyo ndiyo pointi yangu ya kwanza. Ya pili, ya mwisho, mimi mkinipea nafasi, nataka kuhakikisha hakuna mahali inaachwa nyuma. Na nataka kuwapea example mzuri sana. Hii area ingefunguliwa tu na barabara, ifunguliwe na maji, ifunguliwe na stima, hata hii Mwea National Park yetu inaweza kuwa inatusaidia kuliko kitu kingine yoyote. Ukienda county inaitwa Narok, Narok County, utapata Narok County ndiyo namba 2 kwa revenue collection katika nchi yetu ya Kenya. Imepitwa na Nairobi, wanang'ang'ana hapo chini na Kiambu. Hii National Park yetu, kwa sababu ya kukosa barabara, kukosa hata kalami kanaweza ingia, kanaweza fikisha watalii huko, haisaidii mtu hata moja. Na kuna mtu alisema ile elephant iko pale ama ile mnyama iko pale inaishi mzuri kuliko ule mwananchi ako hapa nje, kwa sababu iko na mahali ya kutembea na iko na hata title, kwa sababu hakuna mtu anaiguza. So mimi nataka mnipee nafasi, na mkinipea nafasi watu yangu, mimi naitwa Gitonga Mukunji na nasemanga form ni kujituma. Nitajituma mpaka nifungue hii kaunti yetu. We unlock the potential ya Mwea na Makima kuhakikisha watu wetu wameishi vizuri. Muweze kulima hiyo nyanya, mnalima vizuri. Hata ukilima nyanya saa hii barabara ni mbaya, kwa hivyo bei inaharibika. Si ni ukweli? Ningetaka mnipee nafasi. Na mimi nimesimama na kiongozi wenu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka nilimleta juzi, nikampeleka pale Gategi, nikampeleka Makima, nikienda hivyo. Juzi pia nimeleta Riggy G na ameniambia niwasalimie juu nimeongea na yeye nikikuja hivi. Na one of these days nitamleta hapa Riakanau awasalimie. Mnataka awasalimie? Mnataka nimlete? Mtamwambia nini? One time. Haya, sawa. So mimi nimesimama na hao viongozi kwa sababu mimi nilichaguliwa na serikali. Tulikuwa tunasema bottom up. Lakini wakati tumeingia pale, hiyo agenda ikabadilika. Ikakuwa badala ya kujengea wananchi wa chini, tunajenga vitu zinaongezwa kwa mfuko ya mtu mmoja. Amekuwa mdosi Kenya mzima, amekuwa trillionaire.
Lazima tufukuze huyu mzee kama tunapenda amani. Aende asiende? Asonge asisonge? So Mungu awabariki, awapee wema, na nitaendelea kutembea huku mpaka nijue mashida zenyu nje na ndani, naendelee kuendelea mbele. Nikifika kule Manyatta nisalimiane na niwaambie pia huku mko ngangari, mumeshikilia kijana wao. Wangapi wameshikilia Mukunji, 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 Mukunji? Asante sana, Mungu awabariki. And thank you so much, mchungaji, for a chance. Thank you.
Asante sana viongozi wetu, bali tumefika. Tunaomba radhi kwa kanisa, tumewaweka sana. Napeana pole na rambirambi za Mrs. Mutava Musyimi. Nyambura amepeana pole zake. Kwa hivyo na hand over kwa kanisa ili tuweze kuendelea, na poleni sana kwa kuwaweka sana. God bless you.
Okay,